Sababu safari hii ya ndoa unaijua wakati unarudi, sio wakati unaenda. Ndio uzuri wa kitu kinaitwa ndoa. Unajua umbali, ugumu na utamu wa hiyo safari wakati unarudi, sio wakati unaenda. Kwa hiyo ukishafika kwenye ndoa ukiwa unarudi ndio tukuta sasa waandamizi tunakusubiri. Vipi mzee, shwari bana? Si watu wanaoa ndoa zao, alafu tunakuwa nao sehemu za starehe mpaka saa 8 usiku, mkeo anapiga simu anakata. Huyo sasa anarudi anakuelezea bana, ndugu yangu, bana nyumbani hapa kaliki panawaka moto. Umeelewa? Lakini mwanzoni mtu si hajui. Kwa hiyo tunawaambia bana, hii safari ya ndoa hii utamu wake, ubaya wake, uchungu wake utaujua wakati unarudi. Unavyokwenda mambo yanakuwa. Kwa hiyo mimi nilichokiamua mimi, kwa sababu nime experience vitu vingi duniani katika umri wangu mdogo. Nilichokiamua, kwa sababu ni kweli wanawake wana vitu vingi vya kupenda kwa mwanaume. Unajua mwanamume unaweza ukapenda kitu kimoja tu kwa mwanamke. Ukapenda labda rangi, ukapenda tabia, ukapenda macho, yaani chochote kimoja kikakuvutia ukasema huyu nitaka niishi naye. Unaelewa eh? Mwanamume anaweza akafanya. Lakini wanawake wana vitu vingi sana mpaka anatafuta neno mume. Kuna vitu vingi kwenye kichwa chake, kwenye maisha yake mpaka anaitwa kitu mume. Kwa mfano mwanaume akimtafuta mwanamke hakuna neno security ya maisha. Ila mwanamke akitafuta mume atakwambia anatafuta mume ambaye nitakuwa na security, maana yake uwezo wa kumhudumia na aone kwamba kesho yangu itakuwa nzuri. Ila wewe ukitaka kuoa huwezi kuangalia hicho kwa sababu wewe unapambana mwenyewe. Sasa mimi ya nini nije nimtese mke wangu? Yaani antazame mimi asione hiyo security yake ya maisha. Kwa hiyo nilichokiamua, nisimpe shida binti nitakayemuoa. Acha mimi nipambane yeye aje kula raha. Acha mimi nipambane yeye aje kula raha. Kwa hiyo nitapambana inshallah. Nitaendelea kujitahidi na Mungu atujalie kidogo, nitaendelea kuinvest, nitaendelea kufanya vitu tofauti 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 tofauti. Ikifika siku ya kuoa sasa, mke wangu hata akiposti asiniposti mikono. Ndio kuna watu wanaoa afu wake zao wanaposti au mpicha ile mmeangalia na posti kisogo. Mimi nataka mke wangu nikishaoa, yani picha yangu iwe kwenye profile picture, iwe kwenye wallpaper, aniposti posti 10 Instagram na atambe, yani ajivunie kwamba kaolewa kweli. Yani atambe kwa sababu amempata mume ambaye amekamilika, ambaye anaweza akampa security ya maisha. Hicho mimi ninachokiangalia. Masuala sijui upendo ya nini, hizo ni politics za mambo. Unajua politics zipo sehemu nyingi. Kuna politics kwenye football, kuna politics kwenye maisha na kuna politics kwenye mapenzi. Hizo masuala ya nimekupenda, cha kwanza wanawake wanatafuta wanaume watakaowapa security na assurance ya maisha yao. Wewe unatafuta furaha tu. Tafuta furaha tu mkeo. Sasa tafuta security, mke akupe furaha. Jitengeneze, jijenge uwe imara. Utaona kama hutapendwa. Utapendwa tu. Na wale wanasema go, wewe unaongea matajiri kibao huko wanaachika huko. Hawa matajiri wanaoachika vile vile wanawake wanaoacha kwa sababu ya tamaa ya hela. Sio kwamba eti kapuku ni hela, yani kipaumbele ni hela. Kwa hiyo wanangu, tutafuteni hela. Yaani hakuna siasa nyingine mtu atakupa, hakuna ukweli mwingine zaidi ya huo. Tafuta hela mzee mwenzangu. Tafuta hela ili ndio uje upate raha. Ukishakuwa na hela shehe wangu. Napendaga yule jamaa yule. Ukishakuwa na hela, yani wewe huwezi wewe kuteseka kwenye ndoa na una hela. Haijawahi kutokea kaka. Ukiwa mtu kwenye ndoa anateseka na ana hela, ujue mwanamke anataka zile hela. Yaani unaelewa vizuri? Yaani ndoa itamtesa mtu ambaye hana hela. Ndio utakuwa una wivu, mara una stress hapa, sijui mkeo apokee simu na nini. Ndoa tajiri itamtesa hela yake kwenye ndoa. Yaani mwanamke ataenda, anataka naye agawane. Labda umpi mwanamke huduma vizuri, anataka achukue hela kinguvu. Lakini wewe una hela yako, mkeo unamhudumia vizuri, mkeo anakula vizuri, anaendesha gari nzuri, anakaa kuzuri, watu wanasoma kuzuri. Hataki kusumbua kwa nini? Hawa matajiri wanaosumbuliwa na ndoa zao nao mabaili. Tafuta hela mpe mkeo enjoy. Furaha kubwa mwanaume ni mkewe, sha, usikudanganye mtu. Mwanamume una furaha yote, umiliki nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, furaha yako kilele chako ni mwanamke wako. Ndio furaha kubwa mwanaume. Wewe hangaika, pambana saizi hapa mpo kazini wote mna haswa. Mkifika saa 5 hapo kila mtu kashika simu yake. Unaenda kuripoti siku yako nzima hapa kazini. HR yako mwambie unakuripoti kwa mwanamke wako. Ba leo kajali kama studio pale muongea naye. Maana yake wewe kilele cha furaha yako. Kwa hiyo tafuta hela shehe ukapate furaha kwa mwanamke. Acha kuyumba yumba unakaa.
Mnakaa mnadanganyana, sijui mapenzi ya kweli, sijui mpe, hakuna. Women wanataka security kwenye ndoa. Na huyu ndio kitu ambacho wazee wetu hawatuambiagi. Unajua wazee wetu walienda step moja pap, wakapigwa msoto ndo wakatengeneza ndoa ndoano. Ule msemo ndoa ndoano ni watu waliingia pap wakapigwa fokaruli, lakini ukweli ni kwamba wanawake wao wanatafuta security, wanatafuta assurance ya maisha kwa mwanaume. Sasa wewe jitafute, pata hela, mpe mkeo hela, uenjoy maisha. Uamini Adam alipokuwa ameumbwa akawa na stress, Mungu alivyomtazama Adamu akamwona ana stress, alimtengenezea nini? Alimtengenezea nini kwenye ubavu? Mwanamke. Mbona Mungu akumpa Adamu pale Lamborghini? Si una stress, chukua Lamborghini hilo, liendeshe. Alivyoona na stress akampa mwanamke. Maana yake shekhe, wewe furaha yako duniani mwanamke, mhudumie mkeo. Sasa wewe unataka uoe mtu uje umtese. Wewe mwenyewe hujiwezi, unataka uoe tena. Tafuta hela, kuwa na hela, kuwa na maisha mazuri. Oa mtoto wa mtu aje pale akupe furaha. Sio mtoto wa mtu unamuoa kama aje kwa muhasibu wa familia tena. Yaani nao upate 3000 mwanze kupiga hesabu, mke wangu mjitahidi kwa kupata mawazo ya kutumia 3000. Wewe tafuta hela. Mkeo aje atumie hela zako. Sio umfanye mkeo aje kama muhasibu kwenye ndoa. Unampa 2000 tena mke anashika karatasi pale, mara akacheze mchezo huu, mara leo tule dagaa, na tafuta hela ili mkeo aenjoy. Yaani akiamka asubuhi kuna kila kitu anakula raha. Sawa? Mbona unaongea kinyonge? Tafuta hela.